Inasema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Mkiambatana na marafiki wabaya wataharibu tabia yenu njema. Mkiwasikiliza na kuwatii wazazi, hata amri ya nne inasemaje? Hebu semeni. Amri ya nne inasemaje? Hebu simameni kabisa. Amri ya nne inasemaje? Hebu makofi kidogo kwa watoto hawa. Mtapenda kuwatii wazazi wenu? Mtapenda kuwasikiliza wazazi wenu? Biblia inasema nini mkiwatii na kuwapenda wazazi wenu? Siku zenu zitakuwaje? Eh? Zitakuwa nini? Nyingi, zitakuwa za baraka, si ndio? Ni nani anapenda kubarikiwa? Ni nani anapenda kuwa na siku nyingi za baraka? Hebu kaeni vizuri. Tuwashangilie watoto wetu jamani. Hiyo ndio amri ya Mungu. Na Yesu ameishi hivyo. Yesu ameishi hivyo. Na wengine wenu hapa mmeishi hivyo. Mmewatii wazazi wenu, mliwatii wazazi wenu wakawabariki katika maisha yenu, wakawaachilia baraka. Ndio maana hata leo mpo, kwa sababu mliwatii wazazi wenu, mliwasikiliza. Hata kama mzazi alikuwa kiasi gani, bado mliwasikiliza, mliwatii wazazi wenu. Mtu mmoja baba yake alikuwa akili zake sio nzuri.